Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Msifu Yesu Kristo. Je, tumewahi kujiuliza kwa nini watu wanatuambia nimesikia kutoka kwa Mungu, lakini sisi tukiangalia pengine hatujawahi kusikia kutoka kwa Mungu, au pengine tumesikia lakini hatujajua kwamba ni Mungu. Wao wanafanya nini na sisi tufanye nini ili na sisi tuweze kusikia kutoka kwa Mungu? Basi leo kuna namna tatu ambazo tutajifunza. Ziko namna nyingi, lakini leo tutajikita katika kujifunza namna tatu. Lakini kwanza tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa siku njema hii ya leo. Tunajinyenyekesha mbele zako, sema asante kwa sababu ya zawadi ya uhai, si kwa mastahili yetu, bali ni kwa neema zako. Tunaomba Baba, Roho wako Mtakatifu akatufundishe neno lako, ili neno hili litubadili na kutufanya tuweze kusimama katika njia zako. Neno lako linasema neno lako ndio kweli, uwatakase kwa hiyo kweli. Tunaomba Baba, neno lako litutakase na kutufanya tuendelee kufanana na wewe. Ni katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Basi tumeanza kwa kujiuliza kwamba ni namna gani wengine wanasikia kutoka kwa Mungu, lakini na sisi tufanyeje ili sisi nasi tuweze kusikia kutoka kwa Mungu? Au kama hatukuwa na uhakika kwamba huyu ni Mungu anayesema nasi, basi tunafanyaje ili kuwa na uhakika? Tunafanyaje ili tuwe na ule uhakika kwamba hii ni sauti ya Mungu na ni kweli nimeisikia na hivi ndivyo anavyotaka nitende? Nikasema leo tuangalie mambo matatu. Yako mambo mengi, lakini leo tutajikita katika matatu. Lakini kabla hatujaenda katika haya mambo matatu, tujiulize ni aina ngapi ya sauti ambazo ziko huku duniani ambako ndiko tunakoishi. Kuna sauti za aina tatu pia. Sauti ya kwanza ni sauti ya dunia, secular voice. Hii inapingana na asili ya Mungu. Sauti ya kwanza ni sauti ya dunia ambayo inapingana na asili ya Mungu. Sasa asili ya Mungu ni pendo, lakini yenyewe inatuongoza kwamba akikutendea hiki na wewe mrudishie hivi, asipokusalimia na wewe usimsalimie, asipokuitika na wewe usimuitike, asipokuja kwenye shughuli yako na wewe usiende katika shughuli yake. Kwa hiyo ni tit for tat, ndio dunia inavyosema, lakini neno la Mungu halisemi hivyo. Linasema kisasi ni juu ya Bwana, tuwapende, sio tu nani, anasema penda adui yako. Kwa hiyo sisi tumetumwa kuwa na upendo, tena kwa upendo kwa nani? Kwa adui. Ukiweza kumpenda adui, rafiki hawezi kukusumbua, itakuwa ni zaidi sana. Kwa kama tukiweza hili, tutakuwa tumeishi katika njia ambayo Mungu anatufundisha. Jambo la sauti ya kwanza ni sauti ya dunia. Sauti ya pili, sauti ya shetani. Sauti ya shetani inapingana, inaenda kinyume cha neno la Mungu. Neno la Mungu linavyotuambia, shetani anaenda kinyume chake. Mungu anasema, kwa mfano, tuchukulie mfano wazazi wetu wa mwanzo Adam na Hawa na Eva, anaambiwa msile matunda, kuleni yote, hili na hili msiguse. Anakuja nyoka ambaye ni shetani, anawaambia hivi, mliambiwa msile, hakika hamtakufa bali mtafanana naye. Tayari tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sauti ya shetani inaenda kupingana na neno la Mungu. Neno la Mungu lilisema msiguse, msile hili tunda, mengine yote guseni. Yeye anakwenda anawaambia hapana, mkigusa hamtakufa bali mtafanana na Mungu. Kwa hiyo inaenda kinyume na inapingana na neno la Mungu. Sauti ya tatu ni sauti ya Roho Mtakatifu. Hii ni sauti ambayo inaenda sawa na neno la Mungu na inaenda pia sawa na asili ya Mungu. Kama asili ya Mungu ni pendo, sauti ya Roho Mtakatifu inatuongoza katika upendo. Kama neno la Mungu linatuagiza kufanya hiki na hiki, Roho Mtakatifu anatuconvict, hatukondemn, anatuconvict, anatugusa, anatukumbusha, anatukumbusha yale ambayo tunapaswa kuyafanya kwa mujibu wa neno linavyotuongoza. Kwa hii ndio sauti ambayo tunatakiwa kuisikia, yaani yule mtu wa ndani asikie sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu tunaye, tunatakiwa kuenenda naye wakati wote. Kwa sauti, kati ya hizi sauti tatu tunatakiwa kusikia sauti ya Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiyo sauti ambayo inatakiwa ituongoze. Kwa nini? Kwa sababu mbili, inaenda sawa na neno la Mungu, lakini pia inaenda sawa na asili ya Mungu. Sauti ya kidunia haiendi sawa na asili ya Mungu. Sauti ya shetani haiendi sawa na neno la Mungu. Sasa tunapoenenda katika njia, neno la Mungu linatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 27, ya Yohana 10:27, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wanijua nao wanifuata. Nami nawajua nao wanifuata. Swali la kujiuliza ni kwamba je, mimi ni kondoo? Kama mimi ni kondoo, basi ninaijua sauti ya Mungu, naye ananijua. Naye nikiijua sauti ya Mungu, basi natakiwa kuifuata. Tusome neno katika Injili hiyo hiyo ya Yohana sura ya 8 mstari wa 47, anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Sasa of course hii ni mwendelezo wa habari ambayo ilikuwa ni ndefu. Huu ni mstari wa 47 ambao ndo nazungumzia hapa. Haimaanishi kwamba kama leo sijajua kwamba hii ni sauti ya Mungu ama la, mimi sio wa Mungu. Hapana. Ni mpaka usome hii habari nzima ilikuwa nazungumzia nini, ndio mwisho wake akafikia hapa kwenye huu mstari wa 47. Kwa hiyo je, mimi naisikia sauti ya Mungu? Kama mimi ni kondoo wake, ninapaswa kusikia sauti ya Mungu. Kama mimi kweli ni kondoo wa kwake Mungu, ninatakiwa niisikie sauti ya Mungu, sababu ndiyo itakayoniongoza, ndiyo ambayo inatakiwa kunielekeza sehemu ambayo ninatakiwa kwenda. Kwa hiyo anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Je, mimi namfuata Mungu? Je, mimi ni kondoo wa Mungu? Naisikia sauti yake? Kwa hiyo kuna namna. Kwa hiyo tunapokosa kuisikia sauti ya Mungu tunakuwa tayari tuko kwenye sehemu ambayo ni ya disadvantage, lakini tukisikia sauti ya Mungu tayari tuna advantage. Hapo tu tayari tuna advantage. Kwa hiyo namna sasa hizi tatu za kuweza kusikia kutoka kwa Mungu, ya kwanza ni ukimya na saburi. Ukimya na saburi. Ukiangalia neno katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 37, Zaburi ya 37 mstari wa 7, anasema ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Kwa hiyo anatupa ujumbe mzito hapa kwamba ukae kimya mbele za Bwana. Tumesema namna ya kwanza ni ukimya na saburi. Ukimya ni hii ya nje, kujitenga na sauti. Kwa kuna sauti hizi za kelele kutoka nje, lakini pia kuna sauti ya ndani, mawazo yangu. Je, yanakuwa vipi? Mawazo yangu yanalingana na Mungu? Kwa hiyo ukimya inatakiwa nijiweke katika ukimya katika namna mbili. Ukimya wa nje, nijitenge na sauti ambazo zinaniondoa katika uwepo wa Mungu. Lakini cha pili ni mawazo yangu, je, yako vipi? Kwa sababu kuna kelele za nje na kelele za ndani. Kelele za ndani pia ni shida sana, zinaniondoa pia katika uwepo wa Mungu. Ndio maana hapa anasema ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi. Saburi ni nini? Ni utulivu wa nafsi. Ninapoweza kuituliza nafsi yangu bila kuangalia changamoto au mazingira yanayonikabili, utulivu wa nafsi ndio tunaoita saburi. Ile saburi ni kuweza kuituliza nafsi yangu. Kwa hiyo cha kwanza ni utulize mwili wangu kwa kujiondoa katika kelele, nijitenge na kelele za nje na za ndani. Mawazo yangu yamwelekee Mungu, mazingira niliyopo nijitenge, niwe na muda ambao ni wa ukimya mimi na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukisoma neno katika kitabu cha Isaya, sura ya 30 mstari wa 21, Isaya 30:21, neno la Mungu linasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda kulia na mgeukapo kwenda kushoto.
Nitarudia, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mkigeuka kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo inawezekana mimi nikawa nataka kugeuka kwenda kulia au nataka kugeuka kwenda kushoto, na niambia no, siende huko, njia ni hii. Kwa hiyo neno la Mungu linanielekeza namna ya kwenda. Tayari nimeshainyamazisha, nimeshakaa katika ukimya, tayari nimeshainyamazisha nafsi, nimeshaunyamazisha mwili, nimeshainyamazisha nafsi. Kwa hiyo ni kama katika barabara, magari ya kushoto na yanayopanda na yanayoshuka yametulizwa. Kwa hiyo lazima tunajua kwamba kuna msafara unaokuja. Msafara ule ni nini? Sasa ninakuja katika neno. Neno ndo linaniambia hii ndio njia ya kuenenda, hii ndio njia ya kwenda. Kwa hiyo tayari umeshanyamazisha nafsi, umeshanyamazisha mwili. Kwa namna kinachofuata sasa ni roho. Roho lazima uilishe kwa neno la Mungu. Lazima tuilishe sasa roho zetu kwa neno la Mungu, ndio kama tulivyosoma katika Isaya 30:21. Lakini namna ya tatu ni utii. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa kwanza, Kumbukumbu 11:1, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku, siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Kwa hiyo utii ni namna nyingine ya kuweza kuweka usikivu kati ya mimi na Mungu. Ninapotii amri zake, Mungu anasema hapa kwamba kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako. Kumbe ninapokuwa na utiifu, ninapokuwa mtiifu kwa Mungu ni kuonyesha upendo wangu kwake. Ninapotimiza amri zake ni kuonyesha upendo wangu kwake. Neno linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na wala amri zake si nzito. Kwamba huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na kwamba amri zake si nzito. Tukiunganisha na neno tulilosoma katika Kumbukumbu la Torati hapa sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote, siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Kwa hiyo tunapokuwa na ule utii, tunapokuwa na obedience, tunakuwa tumesimama katika njia ambayo inatuwezesha kusikia kutoka kwa Mungu, kwamba mimi haiwezekani nikawa ni mtoto, baba ananiambia vitu alafu mimi nakwenda tu kinyume chake, alafu nikasema bado mimi ninamtii baba yangu. Hapana. Kwa hiyo tunajifunza njia tatu. Njia ya kwanza ni ukimya na saburi. Njia ya pili tumesema ni kwa kulisoma na kulitafakari neno, na njia ya tatu ni utii. Tunaambiwa, mtu mmoja alisema kwamba delayed obedience is disobedience, kwamba ile ninapochelewa kuwa na utii, kufanya kutekeleza ule utii au kile nilichoambiwa na Mungu, tayari ni kama nimeasi, ni kama nimekataa kitu alichoniambia Mungu. Kwamba mfano leo naambiwa Roho Mtakatifu ananigusa kwamba sali saa muda huu, alafu mimi nasema nitasali baadaye. Pengine kwa sala yangu ile kuna mtu alikuwa anakata roho, ningetii wakati ule, ningesali pengine kwa sababu siku zote mbingu inasubiri sisi tufanye, tuwaalike ili wafanye jambo katika ulimwengu huu wa mwili. Sasa kama hatujawaalika malaika watakujaje? Kwa hiyo kwa kusali ndio nawaalika malaika. Kumbuka tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume aliuawa Yakobo. Herode alimuua Yakobo kwa kumchinja, akaona inawapendeza Wayahudi, akamkamata na Petro, akawa anataka pia naye kumuua. Ndio kanisa likashtuka, likaingia katika maombi. Katika kule kuingia katika maombi, akatumwa malaika sasa, akaja akamfungua Petro gerezani. Kwa sala zile Petro akaokoka. Kwa hiyo ni kwa sababu ya utii wa kanisa walipokuja kuelewa kwamba sasa hapa tunaangamia, tunaondoka mmoja mmoja, wakaingia katika maombi. Kwa walisikia sauti ya Mungu na Mungu akaachilia malaika. Mimi na wewe pia tusikie sauti ya Mungu, tuwe watiifu kwa kile Mungu anachotuambia. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kuna sauti za aina tatu. Kuna sauti ya ulimwengu, yani ya dunia, kuna sauti ya shetani, lakini kuna sauti ya Roho Mtakatifu. Na tukasema namna ya kusikia vizuri kutoka kwa Mungu Kuna mambo matatu ambayo leo tumejifunza. Jambo la kwanza ni ukimya na saburi. Jambo la pili ni neno la Mungu, na jambo la tatu ni utii. Shalom, shalom. Basi tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Asante Baba kwa kutulisha neno lako. Tunaomba Baba neno lako likae kwa wingi ndani yetu, liende likatubadili na kutugeuza tuwe wapya. Neno lako ndio taa ya miguu yetu. Tunaomba Baba lituangaze. Ni katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Basi muwe na siku njema. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.